Katika Amka na BBC asubuhi hii,
You can imagine no army to protect them, none of them having weapons. So it was a matter of run for your life or face these insurgents.
makumi kadhaa ya watu wauawa kaskazini mwa Msumbiji kufuatia shambulio linalodaiwa kufanywa na wapiganaji wa Kiislamu. Uganda yaanza kutengeneza chanjo yake ya virusi vya korona. Majaribio yake yatafanyika mwezi Juni ya mwaka huu. Na shule moja ya kudansi nchini Afrika Kusini yaja na darasa la dansi kwa watoto wadogo kwa kupunguzia upweke wa kusalia ndani kwa sababu ya masharti ya korona. Lakini kwanza ni muktasari wa habari na Fatma Abdallah.
Shukran Yusuf Mazimu. Makumi kadhaa ya watu wameuawa kufuatia shambulio lililotokea katika mji wa Palma kaskazini mwa Msumbiji. Msemaji wa jeshi la nchi hiyo amesema watu hao ni raia na wengine wageni wameuawa wakati walipokuwa wakijaribu kutoroka baada ya hoteli waliokuwa wamejihifadhi kuzingirwa na wapiganaji wa Kiislamu. Hata hivyo, mamia ya watu waliokolewa pia katika tukio hilo. Eneo hilo la hoteli lilivamiwa na kushambuliwa na wapiganaji hao tangu siku ya Jumatano, ambako watu wengi walijificha kusubiri boti ya kuwaokoa. Jumuiya ya Umoja wa Ulaya na Marekani zimeendelea kukosoa jeshi la Myanmar kwa kutumia nguvu zaidi dhidi ya waandamanaji wanaopinga mapinduzi ya kijeshi nchini humo. Hata hivyo, katika taarifa iliyotolewa na mkuu wa sera za kigeni za Umoja wa Ulaya Josep Borrell, ameelezea mauaji ya waandamanaji zaidi ya 100 kama kitendo cha kutisha. Esther Luambano na maelezo zaidi.
Rais wa Marekani Joe Biden amesema kuwa nguvu zilizotumika dhidi ya waandamanaji waliokuwa wakipinga mapinduzi ya kijeshi nchini Myanmar ni ya kutisha na kukatisha tamaa. Hata hivyo, kiongozi huyo ameongeza kuwa wanajeshi hawafai kutumia nguvu nyingi kwa watu wanaoandamana kwa njia ya amani. Hapo awali wakuu wa masuala ya ulinzi kutoka nchi 10 tofauti walilaani vikali kitendo hicho, huku wakisema kuwa jeshi linapaswa kuwalinda raia na sio kuwadhuru.
Na kampuni moja ya nishati nchini Indonesia imesema inajaribu kudhibiti moto mkubwa uliolipuka katika kampuni moja ya mafuta Pertamina iliyopo jimboni Java magharibi mwa nchi hiyo. Hata hivyo, inaripotiwa kuwa watu watano wameungua na tayari wanapata matibabu huku wengine 10 wamepata majeraha madogo. Hadi kufikia sasa chanzo cha moto huo bado haujabainika. Hii ni BBC.
Taarifa ya habari za dunia imesomwa na Fatma Abdallah. Unasikiliza Amka na BBC kutoka idhaa ya Kiswahili ya BBC ikutangazia kwenye FM, redio ya shirika na internet katika bbcswahili.com. Mimi ni Yusuf Mazimu na moja kwa moja tuanze taarifa zetu za habari kwa siku ya leo asubuhi hii. Mamlaka nchini Msumbiji zimesema kwamba zaidi ya watu 10 wameuawa katika shambulio kubwa lililofanywa na mamia ya wapiganaji wa Kiislamu katika mji wa Palma kaskazini mashariki mwa nchi hiyo. Akizungumza kupitia televisheni ya taifa, msemaji wa vyombo vya usalama nchini humo Omari Saranga amesema mamia ya watu akiwemo wafanyakazi wa kigeni kutoka katika mradi wa gesi asili walifanikiwa kukimbia. Raia mmoja wa Uingereza hajulikani alipo mpaka sasa, taarifa ambazo zimethibitishwa na kampuni yake ya kimataifa ya RA. Taarifa ya mwandishi wa BBC Catherine Byaruhanga inasomwa hapa na Halima Nyanza.
Kwa mara nyingine tena, watu waliokumbwa na machafuko wakikimbia makazi yao katika nchi yao, huku milio ya silaha na milipuko ikisikika. Pikipiki ndizo zilikuwa usafiri wa wengi kuelekea baharini ambako wangeweza kupata vyombo vya usafiri vya kuwavusha. Serikali inasema wapo waliokufa. Jeshi la Msumbiji limesema watu 7 wameuawa baada ya msafara wao kushambuliwa wakijaribu kukimbia mji. Raia wa Afrika Kusini Meryl Knox, mtoto wake wa kiume, ni mmoja waliouawa katika jaribio hilo.
You can imagine no army to protect them, none of them having weapons.
Unaweza kufikiria hakuna jeshi la kuwalinda, hakuna hata mmoja kati yao aliye na silaha.
So it was a matter of run for your life or face these insurgents that could have been avoided.
Kwa hivyo lilikuwa swala la kukimbia na kuokoa maisha yako au kuwakabili waasi hawa. Hii ingeweza kuepukwa, mwanangu angeweza kuwa hai leo.
These insurgents that could have Been avoided. My son could still be alive today.
Kumekuwa na ukosoaji jinsi jeshi lilivyojibu shambulio hilo la Palma. Wananchi wanasema walijilinda wenyewe wakati wakitafuta usalama wao. Lakini hata hivyo, msemaji wa jeshi nchini humo Omar Saranga anasema hatua zilizochukuliwa na jeshi zimesababisha mamia ya raia na wageni kuweza kuokolewa.
Vikosi vyetu vinaendelea kufanya kazi ili kudhibiti magaidi hawa ili wasiweze kufikia malengo yao. Juhudi zilizofanywa na jeshi letu zimesababisha kuokolewa kwa mamia wa raia wa kigeni na kuepusha uharibifu zaidi wa miundombinu katika eneo hilo.
Aidha, anasema vikosi vya jeshi la serikali viko katika nafasi nzuri ya kuweza kupambana na wapiganaji hao ambao wameuzidi nguvu mji huo wa Palma. Kumekuwa na mashambulizi yanayofanywa na wapiganaji hao wenye itikadi kali toka siku ya Jumatano, huku mashuhuda wakielezea jinsi walivyojificha kwenye miili ya watu waliouawa wakati wakisubiri boti za uokozi. Watu walitumia njia mbalimbali za usafiri kuweza kujiokoa, ikiwemo meli za mizigo na abiria, mashua na boti za starehe. Mpaka jana Jumapili, vyombo vya majini vimekuwa vikitumika kuwaokoa watu na kuwaweka sehemu salama.
Taarifa imesomwa hapa na Halima Nyanza. Nchini Uganda, nchi hiyo imeanza kutengeneza chanjo yake ya virusi vya korona, chanjo ambayo inatarajiwa kufanyiwa majaribio kwa wanyama mwezi Juni ya mwaka huu. Tangazo hilo limetolewa na Rais Yoweri Museveni wakati akipata chanjo yake kwenye ikulu yake ya Nakasero mjini Kampala mwishoni mwa juma, ambapo amewahakikishia pia Waganda kwamba chanjo iliyopo sasa ya AstraZeneca haina madhara. Mwandishi wetu Isaac Mumena yuko na taarifa zaidi.
Tangu mwaka jana, Rais Yoweri Museveni alisema wanasayansi wa Uganda wanajaribu kufanya utafiti kuanza kutengeneza chanjo yao na tiba ya virusi vya COVID-19 ambayo tayari iko kwenye majaribio. Rais Museveni amesema kuwa licha ya kuchelewa kuanza kutengeneza, sasa wanasayansi wameanza rasmi kazi hiyo.
I am working with my people to develop our own vaccine. Don't think that we are just sitting here.
Ninafanya kazi na watu wangu kuanza kutoa chanjo yetu. Sio kwamba tumekaa tu kusubiri watusaidie. Tumechelewa, lakini tumeanza na chanjo yetu na itakwenda kote duniani. Tutafanya majaribio kwa panya mwezi Juni, na kama ina madhara, na baadaye mwezi Agasti tutafanya majaribio kwa nyani na kusubiri kuthibitishwa na WHO.
Or if we get permission of WHO.
Rais Museveni ametoa kauli hiyo wakati alipodungwa sindano ya chanjo ya COVID-19 ya AstraZeneca. Yeye na mkewe Mama Janet Museveni walipewa chanjo hiyo ikulu yake ya Nakasero mjini Kampala. Katibu mkuu wa Wizara ya Afya Daktari Diana Atwine ndiye aliyemdunga rais chanjo ya COVID-19 pamoja na mkewe na kuhakikishia wananchi hiyo ndiyo chanjo anayoitoa kwa wananchi, haina tofauti na aliyodungwa rais.
Bafunye vaccine.
Wamepata chanjo tuliokuwa tukiwapatia watu wengine hapa nchini ya AstraZeneca, kwani hatujapata chanjo nyingine yoyote. Hiyo ndiyo tuliyonayo tu.
Kubanga tetunnaba kufuna vaccine endala mu ggwanga gye tulina.
Uganda ilizindua chanjo ya COVID-19 tarehe 10 mwezi huu wa Machi kwenye hospitali kuu ya taifa Mulago, na waziri wa afya Ruth Jane Aceng yeye ndiye aliyekuwa wa kwanza kupewa chanjo hiyo. Jumla dozi 964,000 ndizo zimeingia hapa nchini kufikia sasa, ikiwa Uganda imekusudia kutoa chanjo asilimia 49.6 ya idadi yote ya wananchi ambayo ni karibu milioni 22.
Taarifa ya Isaac Mumena. Siku mbili baada ya Rais Uhuru Kenyatta wa Kenya kutangaza kuzuia shughuli zote za ibada na sharti la kutotoka nje katika kaunti tano nchini humo, viongozi wa dini wameanza kupaza sauti wakitaka serikali kuangalia njia mbadala. Kaunti za Nairobi, Nakuru, Machakos, Kiambu na Kajiado zimeguswa na masharti hayo yaliyotangazwa mwishoni mwa juma yanayolenga kupunguza kasi ya maambukizi ya virusi vya korona. Awali nimeongea na mmoja wa viongozi wa dini nchini humo, Pastor Anton Musembi.
Jambo la korona, naona serikali imetangaza ghafla, imesema mara moja tu ati makanisa yasifanyike, hatukupewa ilani, wamesema tu leo na kesho wanatarajia tusifanye ibada. Maana naamini ya kwamba swala la korona na swala ya maradhi haya hayatamalizwa Na lockdown sio ibada peke yake, hata biashara za watu. Kuna watu watapoteza kipato na watu wana mapato madogo, watu wao watafanya nini? Mambo haya yametuadhiri sana mwaka jana, sasa hivi tutafanya nini? Na tunaona bado serikali inarudi pale pale ya kutuumiza sisi wananchi na wanyonge na watu walio wa chini, ambao si sawa kabisa.
Lakini Pastor Anthony, lakini inachokifanya serikali ni kwa faida ya wananchi wake pamoja na nyinyi pia. Hamuoni hilo?
Unajua, nafikiria kuna jambo pia tunataka tufahamu ya kwamba maradhi yanayoua watu wengi duniani sio korona. Kuna maradhi hatari, na tukisema kwamba serikali inafanya hivyo kwa sababu ya masuala ya wananchi, serikali lazima ibalance. Tutakula nini wakituambia sisi tusitoke, wakisema sisi tusifanye biashara, wakisema sisi tusisafiri, tutakula nini? Watoto wetu watakula nini? Tutakwenda wapi? Na kuna mtu anategemea ile kibanda, ile biashara ndogo ndiyo kipato chake, na anauza hiyo jioni. Yule mtu atalipa nini mambo yake na ada za maisha?
Lakini mnaona shida gani kukubaliana na masharti ya serikali ya kusitisha ibada zenu kwa wakati huu wa corona?
Shida kubwa ni kwamba serikali haijakuja na njia mwafaka ya badala. Hatusemi ya kwamba hatuwezi kubaliana na sheria, lakini wakuje na njia ambayo itakuwa ni kwa badala. Wakati huu kunakuwa hivi, tutafanya vipi? Kufungia watu lockdown sio suluhu. Mimi siamini ya kwamba tutaweza kusitisha corona kwa njia ya lockdown. Kuna njia nyingi.
Pastor Anthony, unafikiri njia gani muafaka kwa upande wako, kwa mawazo yako, unafikiri inaweza kafaa kwa sasa Kenya kuliko kusitisha ibada na shughuli kadha kadha za kiuchumi?
Mimi nafikiria hivi, na kama kiongozi ni vyema serikali izingatie mambo matatu. Jambo la kwanza, watu wapate chanjo zaidi. La pili ni watu wapewe ruhusa ya kufanya ibada, lakini mradi watimize yale maagizo ya Wizara ya Afya. Na la mwisho na la muhimu pia ni serikali ione, je, kuna njia gani tunaweza kusaidia mwananchi wa kawaida.
Ni Pastor Anton Musembi huyo. Serikali ya Rwanda imesema ripoti kuhusu mchango wa Ufaransa katika mauaji ya kimbari ni hatua muhimu kuelekea maelewano ya pamoja. Ripoti hiyo inasema kwamba Ufaransa imebeba majukumu mazito na wajibika pakubwa katika vita vya mauaji ya kimbari, lakini hakuna ushahidi kwamba ilihusika moja kwa moja katika mauaji hayo. Ifuatayo ni taarifa mwandishi wetu wa BBC Yves Bucyana.
Tangazo lililotolewa na Wizara ya Mambo ya Nchi za Nje ya Rwanda limesema kwamba Rwanda imepokea ripoti hiyo na kuwa imewakilisha hatua muhimu katika ufahamu wa majukumu ya Ufaransa katika mauaji ya kimbari. Rwanda kwa muda mrefu imekuwa ikishtumu Ufaransa kwa kuhusika na mauaji hayo. Ripoti iliyokabidhiwa Rais Emmanuel Macron juu ya shughuli za Ufaransa nchini Rwanda kati ya mwaka 90 na 94 inasema kwamba kulikuwa na mchanganyiko wa majukumu mazito ya serikali ya Ufaransa, lakini ikakana kwamba serikali hiyo ilihusika katika njama ya mauaji ya kimbari. Nchini Ufaransa, wataalamu waliruhusiwa kufungua nyaraka za siri za ofisi ya rais, jeshi, ujasusi na masuala ya kigeni, shughuli iliyodumu kwa miaka miwili ili kuchunguza tuhuma dhidi ya serikali ya Ufaransa nchini Rwanda. Shirika la habari la Ufaransa AFP linaripoti kuwa ripoti ya Macron Ijumaa jioni ilimulika kujiingiza kwa Ufaransa katika masuala ya kisiasa, kijeshi na kidiplomasia nchini Rwanda. Ripoti hiyo imemlaumu pia rais wa zamani wa Ufaransa Francois Mitterrand kufumbia jicho mipango ya mauaji ya kimbari kwa sera yake dhidi ya nchi ya Rwanda mwaka 94 iliyoshindwa. Ikulu ya rais wa Ufaransa imesema kwamba baada ya ripoti hiyo kutolewa inataraji mambo mapya katika uhusiano baina ya nchi mbili. Wizara ya mambo ya nchi za nje ya Rwanda imesema kwamba ripoti ya uchunguzi uliofanywa na serikali ya Rwanda mwaka 2017 itatolewa pia mnamo wiki chache zijazo na itakuwa inasaidiana na ripoti hiyo ya Ufaransa.
Taarifa ya Yves Bucyana. Sasa hivi moja kwa moja Halima Nyanza kwa taarifa za michezo.
Naam, basi na tuanze na michuano ya soka kufuzu kombe la dunia mwaka ujao ambapo England imeizaba Albania magoli 2-0 huko Tirana kwa mabao ya Harry Kane na Mason Mount. Ufaransa nayo imeibuka na ushindi wa bao 2-0 dhidi ya Kazakhstan. Huko Hispania ikitoka nyuma kwa bao 1-0 na kuibuka na ushindi wa mabao 2-1 dhidi ya Georgia kwa mabao ya Dani Olmo aliyefunga dakika ya 90 na bao lingine likitiwa nyavuni na Ferran Torres aliyekipiga Man City. Na Yusuf, ni mpenzi wa soka la ufukweni?
Kabisa.
Naam, sasa Tanzania inavaana na Burundi katika michuano ya soka la ufukweni beach soka ikiwania kufuzu michuano ya AFCON na baadaye kombe la dunia. Kocha wa timu ya taifa ya Tanzania ya beach soka Boniface Pawasa ameiambia BBC kwamba njia ya soka la ufukweni ni nyeupe kwa Tanzania kufuzu michuano hiyo.
Mimi kwangu niseme naona fursa ya kwenda World Cup haraka zaidi na beach soccer kuliko football level. Mimi kwangu ni fursa hii ya beach soccer, na Mungu akijalia kama nitakuwa nimequalify basi nitakuwa na deni moja tu kwa Watanzania kuhakikisha kwamba beach soccer tunakwenda World Cup.
Haya, asante sana Halima Nyanza kwa mbili tatu za kimichezo. Lakini kubwa kabisa hii leo katika Amka na BBC, makumi kadhaa ya watu wa uawa kaskazini mwa Msumbiji kufuatia shambulio ambalo limefanywa na watu ambao wanadaiwa kwamba ni wapiganaji wa Kiislamu. Uganda yaanza kutengeneza chanjo yake ya virusi vya korona. Majaribio yatafanyika mwezi Juni mwaka huu, na siku chache tu zijazo kwa taarifa kadhaa zitakuja hapa kuhusu chanjo katika maeneo mbalimbali. Ni matangazo ya Amka na BBC kutoka idhaa ya Kiswahili ya BBC ukiwa Afrika Mashariki pia, lakini Afrika ya Kati. Tukiendelea matangazo yetu, Wakenya wamepokea kwa hisia tofauti hatua ya kituo kimoja cha redio nchini humo kutozwa faini ya dola za Kimarekani 9,000 baada ya kufanya kazi wake watatu kuwatupia lawama waathirika wa vitendo vya ubakaji. Watu hawa watatu waliwalaumu wanawake kwa vitendo hivyo kutokana na kujirahisisha mno kwa wanaume. Hii ni faini ya kwanza na aina yake kwa wanahabari tangu wanawake nchini Kenya kutoa wito wa kuwekwa kwa kanuni za maudhui ya redio. Kuhusu taarifa hiyo, awali kabisa nimezungumza na mwandishi wa BBC Roda Odhiambo.
Katika kipindi cha wiki tatu, Wakenya wamekuwa wakielezea jinsi walivyoghadhabishwa na matamshi ya watu kadhaa kutokana na unyanyasaji wa jinsia uliotendeka kwa mwanamke mmoja ambaye alibakwa na kisha kupata majeraha na baadaye kufariki hapo mwezi wa Februari. Kwa hivyo Wakenya wamekuwa wamefurahia kutokana na hatua ambayo mamlaka ya mawasiliano iliweza kuchukua, lakini kuna baadhi ya watu pia ambao hawajafurahishwa na hatua hiyo, wakisema kuwa kosa bado linafaa kuwa kwa wanawake.
Sawa Roda, labda hatua hii inasema nini, ina maana gani ama inasema nini hasa kwenye vita dhidi ya haki za wanawake ama unyanyasaji dhidi ya wanawake?
Ina maana kubwa tukiangalia jinsi wanawake nchini Kenya wamekuwa wakielezea yale mabaya ambayo wanapitia, kwa mfano wanapopanda kwenye teksi au basi, jinsi wanavyonyanyaswa na wale makanga wakiingia ndani ya hizi basi au teksi, na pia wanapotembea, pengine umekaa na mtu anakuongelesha vibaya, ukijaribu kusema pia mtu hafai kuniongelesha hivyo, wanasema kuwa watu wanasema kuwa ni kosa ni la mwanamke na wala si la mwanamume. Hii wanachukulia kama funzo, ndio watu waweze kujua jinsi watakavyokuza wale vijana ambao sasa hivi wameanza kabla wafike umri wa miaka 18, ni vipi wataweza pia ku treat wanawake, ndio wanawake pia nyumbani wa feel kama wako salama.
Na wanaweza waandishi hawa wa habari wanaweza kukata rufaa kwa hatua ambayo imechukuliwa ama chombo ambacho walikuwa wakifanyia kazi wanaweza kukata rufaa?
Kwa sasa hawawezi kukata rufaa kwa sababu kabla ya hao kufutwa kazi walikuwa wameachishwa kazi kwa muda wa wiki 2 ili bodi ya mahali ambapo walikuwa wameajiriwa waweze kuangalia yale matamshi ambayo walikuwa wametamka kwenye show yao na kuweza kujua ni nini watakachochukua. Kwa hivyo kwa sasa hivi hata kama kuwa waliomba msamaha kupitia mitandao yao ya kijamii kwenye Instagram na Twitter, kwa sasa kile ambacho kitafanyika ni kuona ni jinsi gani, ni hatua gani pia itachukuliwa kwa pengine shows zingine ambazo pia hazizingatii yale masharti ambayo yamewekwa na mamlaka ya mawasiliano, Media Council of Kenya, na pia zile policies za kampuni zinapozingatia unyanyasaji wa kijinsia nchini Kenya.
Ni Roda Odhiambo akikamilisha mazungumzo yangu na yeye kuhusu basi hao wanahabari huko Kenya. Siku chache baada ya kuzikwa kwa aliyekuwa rais wa Tanzania John Magufuli, rais mpya wa taifa hilo Samia Suluhu ameanza kwa kutaka kufanyika kwa ukaguzi wa fedha zote za serikali katika kipindi cha miezi mitatu iliyopita kuanzia Januari mpaka Machi ya mwaka huu. Haya yanakuja baada ya kupokea ripoti za mkaguzi mkuu wa hesabu za serikali na taasisi ya kupambana na kuzuia rushwa nchini humo TAKUKURU, ambazo zimebainisha ubadhirifu wa mabilioni ya fedha za umma na hasara katika taasisi kadhaa za serikali ikiwemo shirika la ndege la nchi hiyo.
Kwanza kwa mkaguzi wa hesabu, naomba nenda pitia na gavana wa benki yuko hapa. Fedha zote zilizotoka kuanzia Januari hadi mwezi huu wa Machi zilizokwenda kwenye utekelezaji wa miradi ya maendeleo tunataka kuziona. Lakini katika ripoti yako nimeona pia ubadhirifu mkubwa uliofanywa katika shirika la bandari. Na kwa ripoti ile ulionikabidhi jana jioni kuna ubadhirifu kama wa bilioni 3.6, karibu bilioni 4. Naomba mara moja nitoe agizo la kumsimamisha mkurugenzi mkuu wa bandari, alafu uchunguzi uendelee.
Pamoja na agizo hilo, Rais Samia amewahakikishia Watanzania kwamba atasimama imara kwenye masuala yote yanayohusu rushwa na ubadhirifu wa fedha za umma.
Kila siku tunafukuzana, kusimamishana kazi, wizi unatokea, haipendezi. Wote ni Watanzania, kazi yetu kuijenga Tanzania. Unapokwenda kukwapua 3.6 bilioni na zikaenda kwenye matumizi yasiyoeleweka, sijui una lengo gani mwenzetu? Si mmoja kati yetu. Niwahakikishie kwamba kwenye mambo haya ya matumizi, makusanyo na matumizi ya fedha za serikali nitasimama imara.
Ni Rais wa Tanzania Samia Suluhu. Tukisalia hapo hapo kwenye taarifa hii, kwenye mazungumzo ya asubuhi ya Gumzo, nimemuuliza tu mchambuzi wa uchumi na siasa nchini Tanzania Beatrice Kimaro kwamba anaonaje tathmini yake Rais Samia Suluhu ameanza majukumu yake kwa mguu gani hasa?
Kwa mtazamo wangu, Rais Samia ameanza vyema kabisa kazi yake, ameanza kwa mguu wa kulia. Kwanza ameonyesha wazi kabisa kwamba ni mtu asiyependa mizaha kwenye fedha za umma. Mfano tumeona jana amemtumbua mkurugenzi wa bandari baada ya ripoti ya CAG kuonyesha kwamba kuna upotevu wa bilioni 3.6 za Kitanzania. Alichokifanya wengi tulikitegemea na wengi tulikitazamia akifanye, kwa sababu ni lazima kwa nyakati hizi aweke wazi kwamba hatacheka na nyani. Hivyo hajaanza vibaya kwa mtazamo wangu. Mama Samia ameanza kwa matumaini.
Sasa na unaona mwelekeo wake ni ule wa mtangulizi wake Magufuli?
Kwa upande wa mwelekeo alikuwa msaidizi huyu wa hayati Magufuli. Kwa hiyo mbinu na namna mbalimbali za kushughulikia mambo haiwezi kuwa tofauti sana. Pengine haiba tu ya upole kiasi alionayo Mama Samia inaweza ikaleta utofauti kidogo na wa hayati Magufuli. Kwa mfano ameanza kwa kutumbua, tumeona jana. Na mimi tutaendelea kuona utumbuaji ukiendelea, ingawaje unaweza usiwe wa kiwango na wa namna ya Magufuli, lakini unaweza ukawa unaendelea wa hapa na pale. Lakini pia tutaendelea kuona akisimamia sana fedha za umma, na hili aliliweka wazi hata tulipoona tarehe 26 wakati anafanya wakati wa maziko ya hayati John Pombe Magufuli, aliliweka wazi kabisa kwamba ataendelea kusimamia fedha za umma kikamilifu kama ambavyo hayati alikuwa akifanya.
Beatrice, ripoti za namna hii ambazo zimewasilishwa jana, ripoti ya CAG lakini pia ripoti ya watu wa TAKUKURU wa kuzuia rushwa zimekuwa zikiwasilishwa kila mwaka, zinawasilishwa kila mwaka ripoti za mtindo huu, lakini na madudu pia yanabainika kila mwaka. Kuna namna ya kufanya pengine zaidi ili tija ya ripoti hizi iweze kuonekana wazi?
Asante. Kwanza ni muhimu kwa ripoti kama hizi kuwasilishwa kwa umma, kwa sababu kwanza tukumbuke viongozi hao wanawajibika kwa wananchi moja kwa moja. Kitu muhimu ni ripoti hizi ziwe za wazi na ukweli. Lakini pia kupitia ripoti hizi hatua kali stahiki ziwe zinachukuliwa pale inapoonekana inafaa. Na kwa kusimamia hayo ndiyo namna pekee ya kuleta tija kwenye ripoti hizi za kiserikali au ripoti hizi za CAG ambazo zimekuwa zikitolewa kila mwaka.
Ni mchambuzi wa uchumi na siasa Tanzania, Beatrice Kimaro. Watoto wengi kwa sasa duniani ni waathirika pia wa upweke wa masharti ya kusalia ndani ambayo yamewekwa kwa sababu ya janga la corona. Lakini nchini Afrika Kusini kuna shule moja imeamua kufundisha kucheza muziki angalau kuondoa ilo wingi la watoto hao kuweza kukumbwa na hiyo upweke.